One thing ambacho kilisababisha nikapenda makande. You know, makande sio chakula ambacho ni very favorable. But I have my little mtoto wangu mmoja, yeye wala hapendi jackfruit, yeye anapendaga makande. Kwa makande sio chakula ambacho it is very attractive, no, especially kwa sisi tunasoma boarding school. Kisababisha nikapenda makande ni kwa sababu yalikuwa na taste. My late mom alikuwa weekend, wiki ya weekend, I mean wiki ya weekend. Kila weekend ilikuwa tuna zamu ya kula nini? Makande. Na makande yanayopikwa Jumamosi, maandalizi yake yanaanza on Thursday, Friday, and then on Saturday. Na bado pia kwa sababu ya ile ladha, kesho yake yanaku attract kuamka nayo for breakfast. Nilipoenda boarding school, sikuwahi kupenda ratiba ya makande kwa sababu hayakuwa na taste, hayakuwa na ladha. Sasa what the difference kati ya makande ya nyumbani na makande ya shule? One day nilienda somewhere, nilikuwa nimealikwa. And actually nilikuwa nimealikwa kama nilialikwa kuhudhuria that service. Kwa nilipofika pale, that man of God akanambia, akawa anaelezea, akasema mimi sielewi lugha ya kwao ya Kiswahili, lakini ilibidi maneno niyachukue kila anachokipost, na kipindi hiko Facebook is everything. Kipindi hiko Facebook is everything. Unajua hata mimi pia nishapitaga ile phase ya zamani ile unasafiri unaposti picha huko kwenye dirisha la kindege. Nowadays I don't do that. Yaani ukisafiri unaposti nini? Kadirisha kanini pale? Yaani unahakikisha pamoja umekaa economy, lakini unahakikisha na picha yafanyaje? Ya kindege inafanyaje? Kidirisha cha nini kile? Cha kindege. Because I was a baby. A baby not in terms of the age. Listen to me. In terms of co-experience that kind of life. So nilipofika, nimefika pale, yule akanambia nimeadmire sana. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye ule mji, kwa sababu ya kale, of course kale kapicha pia kalinisaidia kuonesha niko wapi. Kwa akani invite. Na you know, duniani kabla haujafanya chochote watu watakuchukulia like the way you are. Bwana Yesu asifiwe. Yaani you have a seed ndani yako, una mbegu. Hiyo mbegu ikiwa hajatengeneza hata dalili ya mti kukua, hata maua ndani ya huo mti, the way watu watakavyokupa heshima ni tofauti kama huo mti ukiwa unatoa matunda. So listen to me. Kwa nikafika kwenye lile kanisa, akasema we have a man of God all the way from Tanzania. Nina nini? Akasema my brother in the Christ, can you come forward uweze kusalimia? Sasa listen to me, I want to teach you something today. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa niko pale, nimeitwa tu kusalimia, lakini inside me nikajiambia, John, mahali popote unaposimama, dakika 7 za mwanzoni zinaweza zikakutengenezea heshima au zinaweza zikakuharibia. Na mimi nakufundisha leo, mahali popote ukienda papya, dakika 7 za mwanzoni, aidha kwenye kikao cha vikoba, sawa eh? Aidha umealikwa mahali, dakika 7 za mwanzoni zinatengeneza appetite, hamu ya wale watu kuendelea kukuadmire, au wale watu kusema atamaliza saa ngapi. Talk to your neighbor, ongea jirani yako hapo sasa. Niliposimama Remind you, I'm the new person. Hawaongei Kiswahili. Sawa eh? I'm the new person. Sawa eh? Na cultures zinatofautiana. Mfano kuna maneno ambayo tunatumia sisi hapa kwenye kuhubiri. Kuna nchi ukienda hauwezi ukayatumia. Ukiyatumia utaambiwa you are against the human right. Nakwambia hivyo sasa. Kwa sababu wao wanaamini all people there, watoto they are equal. Watoto wako sawa. Unaelewa mpaka hapo? Sasa niliposimama nikasema praise the Lord. Nikasema my brother, nashukuru. Niko hapa not for the competition ila for complementary. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Neno nilotamka, siko hapa kwa ajili ya ushindani, bali niko hapa kwa ajili ya nini? Sawa eh? Kumbe that man amekuwa ana experience watu kupambana against utumishi ulioko ndani yake. Kwa ikafika mahali aamini mtumishi mwingine kama anaweza hata akampa microphone madhabahuni pake akasalimia. Niliposema hivyo tu akasema man of God, 30 minutes for you. Ile dakika 30 sasa, remind you, niko mazingira mapya. Je, nitaanza kusema kama huko Maimuna Maimuna kimbia. Eh? Praise the Lord. Na dakika 30 I'm new kwenye lile eneo, culture ni mpya. Nimepewa dakika 30 niweze kufanyaje? Na unajua hakuna kitu ambacho it is very tough kama kudeliver. Ukazungumza hivyo toka kuelewa. Remind you, sio kwa Kiswangishi. So, and then nilipopewa hivyo, wakati nasema tu na Lord I glorify you, Mungu nakutukuza. And then nikanyosha mkono wangu huku. Shughuli kaanza. Shughuli. Kwa hiyo na mimi nilipoona mkono wangu umeenda huku, shughuli imeanza. In my spirit nastuka, but I cannot show them kwamba nastuka. Nikaenda upande huu, shughuli the same. Nageuka hivi, mtafsiri ananitafsiria chini. Nikaona kinoti kimekuja, akaniambia, 2 hours. Listen to me. Dakika 7 za mwanzoni niliposema tu siko hapa kwa ajili ya ushindani. Sawa eh? Listen to me, wakati nazungumza hivyo, unajua hakuna kitu kinachofelisha watu kama kuongea in public. That's why in this life lazima ujue kipindi gani cha kujificha, kipindi gani cha kupigana na kipindi gani cha kukimbia. Many Christians, Wakristo wengi wamejikuta wako kwenye vita ambazo hawakupaswa kupambana kwa wakati huo, kwa sababu hawakujua ya kwamba huo ni wakati wa kujificha. Ndio maana mhubiri anakuambia kila jambo na wakati wake. Kuna watu hapa sasa hivi wana fight na delay spirit ya kuolewa, lakini kwa sababu tu hakujua dakika 7 za mwanzoni aongee nini. That's why wewe ukitofautiana na mwenzako unaandika ma message, read more, read more, read more. Kumbe a person who is very genuine atasoma the first line, second, atakuja kwenye main body na conclusion. Alafu akimaliza atakujibu au either ataidelete au unabaki una struggle. Dakika zako za 7 za mwanzoni. I remember tena again, hii ilikuwa ni Kahama. Nimetoka chuo, wito na kolea ndani. Sasa kipindi hiko Yani nalazimisha mialiko. Unaenda mahali unajitambulisha, mimi ni mtumishi wa Mungu kutokea mahali fulani, nimesikia nije nikusalimie mchungaji, najua uko busy. Wengine hawatoki, unaishia tu unaondoka. Sasa huyu mchungaji aliniona nikihubiri mkutano wa nje. Alipoona nahubiri mkutano wa nje, akasogea karibu mpaka mwisho, akachukua namba yangu. Alafu akaniambia na conference kubwa sana pale Marunga mjini. Nikamwambia nitakuja. Mimi nakaa Bushi iko kule. Nikamwandaa dereva wangu wa baiskeli vizuri, nikamwambia twende mapema ili pia nipate muda wa kutafuta vile vyoo vya kulipia, nibadilishe nguo uende mahali uko smart. Kwa nikafika pale niko smart, akaniambia salimia. Kuna kitu nataka nikufundishe leo. Dakika 7 za mwanzoni zilisababisha main speaker from Uganda akanisikiliza sana. Baada ya pale kuna kitu ambacho aliniambia, listen to me. School of humbleness is a process. Shule nyenyekevu is a process. Ndio maana huwezi ukasema I'm humble enough, mimi ni mnyenyekevu, wakati hujui wakati gani wa kukimbia, wakati gani wa kujificha. Unajua kuna mtu anaweza akakuita young man, alafu mtu akakuita my brother. Unajua young man ni mtu kuna mahali amekuweka, eh? Ila my brother maana yake kuna mahali pia amekuweka. Tukaanza kuzungumza, akaniambia dakika 7, dakika zako za mwanzoni zilini attract. Nilikuwa niko ofisini nasubiria niingie tu wakati wangu wa kufundisha, lakini imebidi nije nihudhurie. Listen to me. Hii dunia haitaki watoto wachanga. Even God, hata Mungu. Listen to me. Mtoto mchanga akilia anatakiwa apewe maziwa, lakini mtoto mkomavu akilia hasubirii apewe maziwa, anaenda kuyatengeneza maziwa yake mwenyewe, anaenda kutengeneza chakula chake chenyewe. Discipline ya kuongea dakika 7 niliitoa wapi? Life, maisha. After a lot of discriminations. Reminder nilikuwa mwanzoni, tunaishi kwenye dunia ambayo kuna watu wanashindana na wewe hata wewe huwajui. Alikuwa ananiambia babangu leo mchana, akaniambia mwanangu, unajua hii dunia kuna mtu anaweza akasikia jambo lako na akatema mate. That is my father. Ameniambia, nilikuwa naongea leo muda fulani mchana, na akasema kabisa huyu fulani kamwe hatakuja ajenge nyumba. Na akasema maybe hujamkosea kwenye chochote. So life ilinifundisha on how to count, namna gani ya kuhesabu kila neno litokalo kwenye kinywa. Listen to me. Mfalme akiongea, kauli yake, aidha sauti yake ni nyembamba au ni nzito, ila kauli yake imebeba power. Ndio maana dunia wanasema hivi, neno la mfalme akiongea ni amri. Mimi na kampuni ya ulinzi, nikitoa maelekezo hamna ananiuliza. Why? Kwa sababu kwenye security tunaamini a chief commander. Kuna mimi ni commander in my company, kwamba akitoa maelekezo maswali ni baadaye. Ndio maana kwenye uaskari ni ndio kamanda, kwamba hii ni sawa sio sawa haipo, ni ndio kamanda. Why? Kwa sababu chief commander, kiongozi mkuu, neno lake linalotoka lina nguvu. Sasa mlosoma physics, tunapozungumza power, nguvu, hakuna nguvu kama hakuna kazi ya kufanyika. Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
Hakuna nguvu kama hakuna kazi ya kufanyika. Lakini mtumwa kauli yake sio sheria. Mtumwa kauli yake sio sheria. That's why ni rahisi ukapokea testimony yako, ushuhuda wako, na muda huo huo ukaua ushuhuda wako. Listen to me. The moment utakuta nimepiga magoti, in the moment niko kwenye very deep conversation with my father. Lakini the moment nikisimama ukanikuta, yani of course na maombi hapo, nikasimama huko najipiga piga kifua hapo na yeye Mungu namlilia hapo, namlilia hapo. Unajua muda wa kulilia Mungu kila mtu anapigania kombe. Lakini ukinikuta I want something kupitia capacity, uwezo ambao Mungu ameinvest ndani yangu, siombi. Hivi umeona lini mfalme anapiga magoti? Nasimama hivi, in the mighty name of Jesus, kabla ya mwaka haujaisha nitakuwa na plot ndani ya jiji la Dar es Salaam, kule ambako inaaminika kabisa Mswahili kabisa hawezi kumiliki. Listen to me. Why? Because I'm a son of the king. Mimi ni mwana wa mfalme. Sasa, during your prayer, how do you pray? Ile pesa ni ya kwangu. Ile pesa ni ya kwangu. No, sema that is my money. Njoo hapa. Tukiwa tuna cast out demons, tunasemaga pepo toka. Pale we don't, pale hamna complimentary, my friend. Ile ni saa ya kushindana. Out, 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 out. Yaani unaanza kabisa, yani unaanza Aba, jamani, na mimi ndoa ya kwangu, ndoa ya kwangu, ndoa ya kwangu, kijana mrefu nitakayebembea kwenye mkono wake, ndoa ya kwangu, ndoa ya kwangu. Mimi sitaki mwanaume mlevi, ametesa nyumba ya kwetu, baba yangu alikuwa ni mlevi. Na no, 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 no. Father, I need a correct husband. That's why even me, kuna mtu akija kuniona akipiga magoti, kama kitu chake natakiwa nitumie voice of authority. Waga namnyanyua juu. And then I speak a word. Mimi ni muumini mkubwa wa voice of authority. Hauwezi ukafunction kwenye sauti ya mamlaka kama haujui falme za kiungu zinafanya vipi kazi. Nataka ongea jirani yako haelewe, haelewe kabisa, haelewe, haelewe. Listen to me. Huyu mchungaji nakuelezea wa Kahama, hii adventure nakwambia ya Kahama, hata hizi ndevu hazikuwepo ambazo unaziona leo. I was very young. Very, very young. Niko kwenye mkutano wa nje na ubiri, alafu watu wanapita na pikipiki. Nikasema nyinyi wenye haraka, kabla sijasema amen, mtaletwa hapa mkiwa mmepata accident. Nazungumza kwenye kamadhabahu ambako ni kamti. Mchungaji ambaye maana wote walikataa kunihost, huyo mmoja alinihost anaogopa, anasema bebe wala na teacher, watakumaliza. Nikamwambia no, no, no. Yule mchungaji mmoja ndo akabaki akasema mbona huyu anaongea kwa mamlaka ipi? Na kweli hao watu walipata shida kule mbele. Nilizungumza kwa sababu hiko ndicho nilichokiona, kwa walitakiwa watie ile sauti. Kupitia that accident, kesho yake sikuwa na haja ya kuambia watu kuna mkutano. Jana nafikiri my head was loaded. Kwa sababu kuna mtu mmoja akantest message.
Akaniambia, you know my boss juzi, my boss hivi hivi hivi. Nikamwambia, wewe unataka nini? Nataka mshahara huu. Nikamwambia, sasa nimekukatalia mara ya kwanza, nenda. Leo amenitest, ananipa package ambayo hata yeye mwenyewe hakutegemea kwamba bosi wake atampa hiyo package. Listen to me. Kuna vitu Mungu ameshawekeza inside us. Kuna vitu Mungu ameshaviweka ndani yetu. Yaani vile ambavyo vimejaa within you, ndani yako vipo. Na yani vyenyewe vinakushangaa. Kwa nini unateseka? Kuna vitu ambavyo ndio tunavitafuta kwa sababu haviko ndani. Ndio maana kwenye shule ya Mungu duniani kila mtu sawa sawa na wito Mungu alioweka ndani yake una vitu viwili. Kwa sababu kila assignment, kila mbegu Mungu aliyoiweka ndani yako, Mungu amekufanya wewe kuwa nabii wa kwanza wa kitu ambacho kiko ndani yako. Biblia inaniambia hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi nilikuwa nanunua mitumba makumbusho. Shati la mtumba la 12,500. Hapo nimebageni kutoka shilingi 20,000 mpaka 12,000 na shilingi ngapi? Lile shati wakati najaribisha pale, nikijiangalia ninaona miaka kadhaa ijayo nitavaa the same brand lakini sio mtumba. Alafu ilikuwa nikilivaa sijioni kama nimevaa mtumba. Kwa mtu akiniuliza how much is this, namwambia I'll tell you later. I'll tell you later. Sasa kipindi hiko hamna Google, utagoogle wapi sasa? Lakini inside me, listen to me very careful. Kuna kitu nakufundisha. But inside me, ndani nilikuwa na prophesy. Na prophesy. Na prophesy. Na prophesy. Na tabiri juu ya 20 na 25. Unaenda unanunua Kinondoni suari ambazo hazina ndo zimeingia zile ambazo hazina nini? Malinda hapa mbele. Kamodo kazuri, kananyoshwa vizuri. Nikienda church napiga mapambio. Yaani nikipiga mapambio, si ndio mzee wangu? Yaani nilikuwa nikipiga mapambio. Huyu mzee ananifahamu, ndio maana nimempa 5 hapa, nimekumbuka mbali. Nikipiga mapambio church, watu hawaoni nimegonga suruali 6,500. Wanajua nimegonga kitu OG. But spiritually inside me ninaona kitu kilicho OG. Biblia inaniambia ya kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kwamba mimi nitaishia hivi, maana yake issue sio Mungu, issue sio mchungaji, sio nabii anayekuhubiria, sio mtume anayekuhubiria, issue ni wewe. That's why even in the church waga tabia ku preview ibada. Ikifika saa ya mtumishi anatoa matamko, other people wanashangaa. Wakati mtumishi wa Mungu roho yake ishahangaika, ikasafiri mpaka kwenye ukoo wako ulioshindikana, ukaenda mpaka kwenye familia yako ambayo Bwana ameitakabari, akaona kuna kiti cha ukurugenzi, akatamka ukurugenzi. Sasa anapotamka ukurugenzi, Your responsibility, wajibu wako ni kuona kwamba huu ukurugenzi ni wa kwangu. Praise the Lord. Biblia haisemi watakavyokuona. I remember nilikuwa napenda tu mtaani nikisikia mtu ana pepo nimwambie na nikuombee. Alafu ghafla mtaani wakaanza kuniita mchungaji. Nikipita mchungaji. Nikipita mchungaji. Nikipita mchungaji. Nini? Kuna mbegu wameiona. My question to you is very simple. Unajionaje? Mzee jirani yako, unajionaje? Nakwambia kuna vitu utaenda kwa watu wa counseling, utawaambia na depression. Lakini tatizo la kwanza la depression linatoka wapi? Kwako. Unajionaje? Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Listen to me. Kama hauna njaa, hauwezi kwenda mahali popote. Njaa ni zaidi ya kuwa na uhitaji. Ndio maana ukiona mtu amesurrender vision kwenye maisha yake, amesurrender vision, maono yote ambayo yupo akasurrender, niache hiyo. Swali langu kwako, njaa yako ni ya muda mrefu au ya muda mfupi? Kwa sababu njaa siku zote ina madai. Ukishasikia njaa ina madai. Kwa njaa yoyote ina misingi yake. Na misingi ya njaa ni kelele. Ndio maana once ukiwa a baby, njaa ikianza kukudisturb, kusumbua, utalia. Lakini ukiwa tayari uko kwenye maturity, njaa ikikusumbua, utakachokitafuta ni solution ya kudumu. Ndio maana mtoto akiwa ana njaa, mama akampa maziwa, the moment amepata ile chupa ya maziwa, anaacha kulia. Lakini mtu ambaye ni mkomavu akiwa ana njaa, atakachokitafuta solution ya kudumu. Ongea jirani yako. I'm taking you somewhere. Soon the atmosphere will change. Then I will speak a word. Tutamaliza ibada. But nataka nikupeleke mahali. Natoaga mfano huu. Wakati natafuta ku unlock dimension katika utumishi. Remind you, back then, nowhere to learn. Nowhere to learn. No YouTube. Sawa eh? Labda uende mahali upate cassette. Sawa eh? Alafu nakuta kwamba wakati mwingine ambaye wewe unamwamini, mnapigania stories za masuala ya utumishi, hamwamini mtu ambaye wewe unaona ana practice power. Also pia nao ni shida ya njaa. Shida ya njaa. Sasa unamwombea mtu, anatoa tu macho, anakohoa. Sijui kwamba kuna mtu akikohoa labda kuna level akifika anatakiwa atapike, sijui. Lakini ile njaa, nikirudi nyumbani I don't sleep. Silali. Naomba. Kwa ile njaa ikanitengenezea Hali ya kutafuta ladha katika kile ambacho naamini Mungu ameniita nacho. Kwamba Mungu, hii njaa ndio ilinipelekea nikajua kwamba katika mchezo wa riadha kila mtu anakimbia kwenye laini yake. Na mtu yoyote anayekimbia kwenye laini yake hata kuwa na competition, hata shindana na mtu. Hata shindana na mtu. Kwa ile njaa ikanipelekea nikaanza. Kwa hiyo wakati mwingine nikaenda kushuhudia, sasa usiku nimeenda kushuhudia, nikamwangalia mtu hivi akalipuka. Na mimi it was my first time nimwangalie mtu machoni hivi, nguvu za giza zikalipuka. Kwa nikaenda kwa mwingine nikamwangalia hivi, na akaniangalia hivi na akanipiga na kofi. Pepo. Mimi ni sasa kumwaga na pepo, mimi sitawafundisha, mimi nakwambia ukweli. Sawa eh? Pepo niko hapa napiga tu auti auti, alibuka huko. Nikaangukia hapa. Hapa. Lakini mike sikuiachia. Mike sikufanyaje? Sikuiachia. Huo usiku sikulala, mateso yalikuwa makali. Mgongo unauma. Chua na vori ni wapi? So hii ikanifundisha ya kwamba, ikanitengenezea njaa ya kwamba lazima niombe Mungu anipe utisho. That's why kuna siku ambazo naweza niko kwenye maombi tu nikakaa kimya hivi, nguvu za giza zikaanza kupiga kelele. Sasa usifanye kama unajua kuna mwanafunzi wetu mmoja hapa alienda mahali akamwambia kaeni kimya, akamwambia mzee nusu saa nzima hata mna nekoa. Nikamwambia vitu vingine uliza kwanza waliokutangulia. Uliza kuna nini? Listen to me, kwa sababu gani? Kila njaa ilikuwa inazalisha funzo, na hili funzo likaanza kuniimarisha kwenye kitu. Remind you, chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako, maana yake iko kitu tayari kipo. Listen to me. Iko kitu haukiombi, tayari kipo. Ila njaa yako ndio itasababisha iko kilichopo ndani kiweze kutoka. Sasa kila mwanamke ameumbiwa kupika. Ukiona hujui kupika, haujawahi kuwa na njaa ya kutaka upate mume utakayempikia. Wewe kuniambia unasubiria kuolewa, hauna mashuka meupe hata matano ambayo hayajafubaa nyumbani kwako, ambayo yako smart. Mimi zamani pochi ya mama yangu ilikuwa lazima iwe na nini? Na kitenge au na kanga. Anakwambia mimi ni mwanamke, napotoka hujui unakoenda, lazima uwe na kitenge na nini? Na kanga. Wewe pochi yako umejaza nini huko? Ala, unakuja kanisani unaanza kusumbua tena kazi mpaka akupe nini? Unajitesa bure, kitambaa cha nini kama vile vya kufunikia wodi hospitali. Yeah, mimi listen to me, listen to me. Aya, siku hizi mnaweka vikoi. Mimi sinaona mnavyoteseka kwenye maombi. Kikoi ambacho hata kukifunga pia sasa, kwa ulivyovaa hujajisitiri. Kwa hata kikoi pia kwenye kujifunga nacho, kipaka kikoi pia hakikustiri. Maana kikoi nacho ni kifupi, sasa hatujui ni kilemba au ni kikoi. You know, I was a boy ambaye mama akienda kusuka, akichelewa kurudi jioni, naenda nakaa naye. Kwa hiyo kuna ethics nikajifunza. Na kwa sababu kuna kitu nilikuwa napata every day. Maana akienda kusuka si muda mrefu. Kwa ile kanitengenezea njaa ya kuendelea kupenda kukaa naye. Ukiwa hauna njaa, utajiri ulioko ndani yako hauwezi ukatoka.
Tofautisha uhitaji wako wa kuolewa na njaa ya kutimiza kusudi la Mungu duniani kupitia taasisi inayoitwa ndoa. Sababu uhitaji wa kuolewa utafikiria utuwekee kope zile kama brush. Listen to me. Njaa, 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 njaa itakupelekea kilichopo ndani kiweze kulipuka. Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza.
Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Hapa anaposema takeni sana, maana yake kuwa na njaa. Kwa sababu mtu ambaye ana njaa, ulimi wake kinywa chake kinakuwa hakina ladha ya kitu chochote. Mtu mwenye njaa maana yake anataka. I'm telling you, ndo maana kuna mtu akishabarikiwa with one car, two cars, one house, mume, anaona kila kitu it is done. Kama alikuwa na njaa ya kusali masaa matatu, 1 hour, hata 1 hour ni jingi, half an hour. Wakorinto wanatuambia tutake sana. Mwenye njaa maana yake anataka. Listen to me, hauwezi ukamuona Mungu personal, binafsi, kama ndani yako hakuna njaa. Hauwezi ukafanya vitu katika ubora kama ndani yako hakuna njaa. Unataka kuwa multi-billionaire. Listen to me, tabia za kuwa tajiri mkubwa hazitengenezeki baada ya kuwa tajiri, zinatengenezeka kabla ya kuwa tajiri. Kwa njaa yako inakupelekea uende kwenye Biblia, uangalie matajiri wa kwenye Biblia waliinukaje, waliangukaje, waliwezaje kusustain. Hauwezi kuniambia una njaa ya kuwa mtu fulani alafu wewe kila siku unakandia tu. Njaa ulionayo ndio inakutengenezea paka aina ya chakula. Njaa ulionayo. Hauwezi kuniambia unataka kuwa mwekezaji mkubwa na haujui tabia za kuwekeza zikoje. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, siku zote njaa yangu ilikuwa nione kitu fulani kikitokea. Hauwezi kuniambia una njaa ukilala saa 6 unaamka saa 2 asubuhi. Yaani wewe ukisikia public holiday ndio unasherehekea kwamba nitalala. Nitalala. Hauwezi kuniambia wewe una njaa ya kuolewa alafu nasema I want a rich man. Listen to me. Yaani mama sia niombee nipate mwanaume anajiweza weza basi kidogo. Maana ninakutana na wababaishaji. Wababaishaji wanakuja kwa sababu ya njaa ulionayo. Tofautisha njaa ulionayo na mawazo. Ndio maana Mungu kwenye eneo la mawazo yuko very careful. Anasema mpango nilionao. Sababu mawazo yanaweza akawa sio halisi, lakini mpango ukiwekwa unabeba nguvu ya uhalisia. Reminder tulikoanzia, ajionavyo mtu nafsini mwake. Ukomavu. Listen to me. Wewe you are binti Zion, binti Sayuni. Alafu wenzako wakisema, jamani nimeisha mie. Na unasema tumemalizika. Listen to me, listen to me, listen to me. Mungu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Hauwezi ukampinga shetani kama ndani yako hauna njaa. It is my prayer today. Una kitu likubwa ndani yako na njaa itengenezeke ndani yako ili uweze kuwa uwe mtu mkubwa in the mighty name of Jesus. Anasema takeni hizo karama. Alafu mahali kwingine anasema hivi, karama, gift ni kitu cha thamani kwa mtu aliye nacho. Maana yake kila mwenye karama ndani ya biashara, karama ndani ya kitu fulani, kila anapokigeukia kitu chake, Ila anapokuwa na njaa juu ya iko kitu anafanikiwa. It is my prayer today in the mighty name of Jesus. Nimeona watu wakiinuliwa na wanadamu na wakianguka chini, lakini nimeona watu wenye njaa wakitaka kwa Mungu aliye hai na Mungu akawainua wakaimarika zaidi. This is my prayer in the mighty name of Jesus. Kadiri ya njaa ulionayo, Yehova akupeleke unakostahili. Kadiri ya njaa ulionayo, hiyo barua yako isainiwe. Kadiri ya njaa ulionayo, hiyo biashara ikafanikiwe. That's why mtu mwenye njaa atatunza mahusiano kila siku. Atamtunza BFF wake. Hata kama BFF wake friji lake aligandishi, atadili naye sawa sawa na hali ya friji yake kuto kugandisha. I have my friend. One day tuko mahali akaniambia, kaka unateseka. Nakuja. Alipokuja ana namba ya mtu yuko pale, akatufanyia kila kitu. Huyo mtu sio bosi, hana cheo chochote, ni staff tu wa kawaida mule ndani, ila ni line ya huyo mshikaji wangu. Listen to me, listen to me, listen to me, listen to me. Maybe huyu uliyekaa naye anaweza akatumika kushibisha njaa ulionayo. That's why heshimu watu. Narudia tena, heshimu watu. Na nyinyi watumishi mnaotoa mapepo, mnaombea watu, heshimu watu. One day the young man, sio hapa, sio hapa, somewhere, nikamkuta amepigisha watu magoti, alafu kakunja nne, anaongea na mwingine. Nikamwambia, nikamwita, nikamwambia umewawishwa. Nini? Umehaibu nini? Yani hajaiva bado, kwa hiyo ame ehe. Nikamwambia it is not because you can cast out some few demons. Nikampa maneno hayo hayo. Sio kwamba you can cast out some few demons. Unaona kwamba our people they are here too. Nikamwambia in disciplined way wakakae. Alafu una pick cases. Una attend au watu with the respect. Akaniambia watu wote hapo wananiambia utumishi wangu ni mwema. Nikamwambia na wao wanaokuambia ya kwamba utumishi wako ni mwema na wao bado hawajakomaa. Listen to me. Kama hauna njaa ya siku moja ukienda mbinguni uambiwe kazi uliyoifanya ya kuwa na maduka 40 Afrika umeifanya vyema, hauwezi ukawa nayo. Narudia tena. Yani narudia tena, yani narudia tena. Hauwezi kuniambia wewe una mpango wa kwenda China kibiashara alafu njaa yako ni eti yani nikipata dola 5,000 tu mimi naenda China, dola 5,000. Sasa dola 5,000 si uagizie tu. Sema Father, in the mighty name of Jesus, nahitaji dola 500,000. Father, I listen to me, nahitaji dola 500,000. Maana yake hiyo njaa ndio, listen to me, hata humu ndani wakati mwingine watumishi wana upako, wameitwa hawajajiita, lakini kuna vitu haupati kwa sababu hauna njaa. Njaa yako. Because listen to me, kila mtu amefichiwa kipawa ndani. I'm telling you, kila mtu ana kipawa ndani. Nimekupa mimi historia yangu kimafungu mafungu. I was a young man from Tabata Street, 20, almost 20 something, miaka 20 na kitu. Nini, utandawazi wa leo haukuwepo miaka hiyo. Internet yenyewe mpaka twende pale kituoni, kuna mtu alikuwa ana nini, sijui inaitwa internet cafe, sijui kitu gani pale. Mnaenda mnagongea, unatoa buku ndio ukae hapo. Anakufungulia na account ya Yahoo, sijui Yahoo. Na ka Facebook kako hapo. Ukimaliza unatoka. Kitu paka uje ukisake huku kwenye maandiko, uende ukipractice Kwa ile njaa kila siku inakuonesha ya kwamba kumbe kuna madhabahu ya upande wa baba, kuna madhabahu ya upande wa mama. Nenda kwenye Biblia, hamna mahali alipoandika madhabahu ya upande wa baba. Wapi? Wapi kwenye Biblia yako? Kuna siku nilikuwa na njaa, wakataka wanile kichwa, nikasema wisdom, nahitaji wisdom ipi? Ya kujificha. Kwa ndipo nikagundua kumbe kuna saa unakuwa una njaa, lakini Mungu anataka ujifiche. Kwa unatoka unaenda unawinda. Kwa hata kama utapata kanyama kadogo, katakupa kuiona kesho, katakupa kutembea kesho. Listen to me. Kuna saa tuna njaa ya kazi, alafu tunaanza na kazi ya mshahara mdogo, alafu tunaendelea nayo hiyo kazi hivyo. I have seen people in the church. Mtu analia hana kazi, alafu unamtafutia kazi, anasema baba, kwa kweli kamshahara kadogo. Unamwambia wewe, yaani mimi nakumpa hapo hapo za uso. Ulikuwa nayo, una nini wewe? Una nini? Una nini wewe? Una nini? Una nini wewe? I have my lovely young sister at home. Nimemtafutia kazi ambayo siangalia anachokipata. Ninamtoa kwenye uslay slay queen wa kwenu huu. Sisemi kama ni slay queen, ila namtoa kwenye hali ya kusubiria vitu on the table, namuingiza kwenye uwajibikaji. Kwa hiyo nikishaona ameiva, kama Bwana atanitumia tena, nitamfungulia mlango wa kazi mwingine. Kwa nini? Listen to me. Watu wengi wamekuwa wana njaa alafu hawashibi. Kwa sababu gani? Wanaruka hatua. Hivi kweli mimi nawaza mtoto wangu afikishe miaka 17, 18, alafu nikamnunulie gari, alafu nimwambie hii gari ya milioni 50 my son ni kwa ajili yako. Sio mimi. Listen to me, sio kwamba nataka struggle, no. Lazima nimfundishe on how, namna gani ya kubehave. Akitoka na gari ya milioni 50 na miaka 18, do you think akibishana na mtu barabarani ambaye amesave akanunua gari yake milioni 7 atamchukuliaje? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Listen to me. Our focus ni njaa yetu. Ni njaa yetu. Ni njaa yetu. Ni njaa yetu. Listen to me, hata mimi nimefanya kazi, I have seen bosses, mabosi ambao wame undergo process. The way wanavyotunza mahusiano ofisini, wanavyopenda kitu kufanyika katika teamwork. Na nikashuhudia watu waliokuja ofisini na vimemo vya njano, namna ambavyo wakiingia na mikwara, alafu baada ya muda tunakuwa nao level moja au wanaharibu kabisa. Listen to me, una ng'ambo yako ya pili, hiyo ng'ambo iko ndani yako. Nisikilize, hilo ni biashara likubwa liko ndani yako, hiyo nafasi iko ndani yako. Wewe kuwa msemaji wa nchi hii kwenye kitu fulani kiko ndani yako. Wewe kuwa mwalimu mwema, mfungua njia katika level ya familia yako, iko ndani yako. Huyu Yesu aliyekufa akafufuka, njaa yake kubwa ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ni reconciliation, ni upatanisho. Ndio maana akasema hivi, mimi nikitangulia nitavuta wengi waje huku juu. Hii ndio ilikuwa njaa ya Yesu. Maana yake alitutengenezea mfumo wa sisi kuvutwa. It means kwenye maisha yetu lazima tuwe na njaa ya kukua na kuinuka, kukua na kuinuka. It is my prayer today. Nasema hii njaa iliishia tu kwa ndugu zako wachache, wakaona maisha hayo yanawezekana, lakini si tuwe kanisa ambalo njaa yetu ni kutafuta ubora, ya kwamba nimetengenezwa kwa namna ipi, nimeumbwa kwa namna ipi. Yesu alihakikisha anagawa pisi pisi. Listen to me. Maombi Jumamosi kwenye Fagia Fagia. Leo nimekuja kukujuza. Sawa eh?
Yaani leo nimekuja kukujuza. Yaani kama unalala kwenye kitanda paka asubuhi na kufarakanisha na usingizi wa paka asubuhi, unalala gani wewe? Yesu alichukua mkate, si ndio? Akaumega. Yesu, huu ni mkate, si ndio? Akamega pap pap. Biblia haisemi ule mkate. Nisome kwenye Wakorintho hiyo wa kwanza, nafikiri ni 11 something like that, 4. Wakorintho 10 na Wakorintho wa kwanza 11:24. Nasoma kama ilivyoandikwa. Na yakisha kushukuru akaumega akasema, huu ndo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Huyu ni Yesu amechukua mkate. Sawa eh? Sometimes nikiwa kwenye deep conversation with God, kuna scripture naweza nikaitumia kwa sababu kila andiko linafaa kwa ajili ya kujibu maisha yetu. Yesu alipochukua ule mkate akaumega, Biblia inasema akaumega, alafu akawapa wanafunzi wake. Swala la kujiuliza, unafikiri mkate ukiumega na hakuwa na kipimo, je, portion aliyopewa Petro ilifanana na Simeoni? Hapana. Ukubwa wa ule mkate, kipande cha mkate kwenda kwa mtu mwingine ilitegemea njaa ambayo mwanafunzi anayo. Hujanielewa? Hujanielewa? Yesu amechukua mkate akaumega. Kumbuka Yesu anapoumega ule mkate, naomba usimame. Sawa eh? Yesu huu sasa ndo mkate. Sawa eh? Alafu akaumega. Alafu hapa kuna mwanafunzi. Hapa kuna mwanafunzi. Sawa eh? Yesu anapoumega ule mkate hana kipimo. Lakini kipimo cha mgao wa ule mkate unategemea njaa ambayo anayo Petro. Inategemea njaa ambayo anayo Simeoni. Kwa hiyo Yesu anapomega ule mkate akatoa kile kipande, maana yake Simeoni anapochukua ule mkate anakuwa ni sehemu ya mwili wa nani? Maana yake kwa lugha nyingine Petro akamiliki bila Simeoni. Hujanielewa. Kwa lugha nyingine Petro akamiliki bila Simeoni. Ndio maana hapa duniani hauwezi ukafanya kila kitu, ni kanuni ya kiroho. Hauwezi ukafanya kila kitu, ni kanuni ya kiroho. Kwa hiyo njaa ya huyu ndio inaonesha ukubwa wa kipande cha mkate kwenda kwake. Yuda njaa yake ilikuwa ni usaliti. Kwa kipande alichokibeba kilikuwa ni cha usaliti. Listen to me. Huu ni mkate mkubwa unagawanywa. Simeoni anapewa sehemu yake, huyu anapewa sehemu yake. Alafu Yesu mimi sizungumzii juu ya damu sasa, nazungumzia juu ya mkate. Kwa Yesu akaugawanya gawanya ule mkate. Kwa kila aliyempa akabeba sehemu ya Yesu. Lakini hiyo sehemu ya Yesu, ukubwa wake wa Yesu kuingia kwa huyo mtu aliyechukua mkate inategemea na njaa alionayo. Kwa sawasawa na ukubwa wa njaa ndio ulionesha ukubwa wa mkate kuingia kwa huyo mtu. I want to see champion hapa. Nataka kuona mashujaa ambao wanasema no, sitaki kipande kidogo cha mkate, nataka kipande kikubwa cha mkate. Sitaki kipande kidogo cha mkate, maana mkate huu sio ule mkate sawa sawa na wajangwani. Maana baba zetu walikula mana, na walipokula zile mana, mnaweza mkaketi. Baba zetu walikula zile mana, na walipokula zile mana, zile mana zilikuwa zina mwisho. Zile mana, muda ulikuwa ukipita, mkate ulikuwa unaharibika. Lakini Yesu alipoumega ule mkate, akaumega, akaumega, akasema huku kuna fulani, Akampa huo mkate. Huku kuna fulani akampa huo mkate. Wingi wa ukubwa wa mkate kwa mtu ilitegemea njaa alionayo. Nataka mwezi huu tuwe na njaa moja ya uhusiano wetu na Mungu aliye hai. Tuwe na njaa moja ya kutaka kumwona Mungu akijifunua kwenye maisha yetu. Kandarabashakarapara koroboshakarapara. Yesu anaugawanya mkate. Damu alitoa kikombe akawapa. Damu alitoa kikombe akawapa. Damu ilisimamia agano la uhai, lakini ukubwa wa mtu kwenda mbali ilitegemea njaa ya mtu alionayo. My friend, one day ukiniona niko mahali usinihukumu ukasema ng'ang'a ng'ang'a. Jua kuna siku nilikuwa na njaa na kuna watu hawakuelewa njaa yangu, ila msalaba ulielewa njaa yangu. Jua kuna siku nilikuwa na njaa, nikawa nakiambia kitanda sioni raha ya kulala. Kitanda shatarabashakarapara koroboshakarapara. Jua kuna siku nilihesabu mateso ya hii dunia si kitu kama utukufu utakaofunuliwa baadaye. Wakikuona biashara yako ya vitumbua imefika mahali pa ajabu sana, waambie Yehova alikuwa akinipa 10,000 ya faida, nilitoa na sadaka. Sikuacha kwenda kwenye maombi, sikuacha kukusanyika Jumapili. Nasema sawasawa na njaa ulionayo, pokea kipande chako cha mkate. Sawasawa na njaa ulionayo, pokea kipande chako cha mkate. Sawasawa na njaa ulionayo. I declare hapa, kuna watu mtaenda kusimama mahali, dakika 7 za mwanzoni zitaonesha we ni nani. Utaenda kusimama mahali, dakika 7 za mwanzoni zitaonesha we ni nani. Karakashakapaya korokoshakapaya kandarabashakarapara. Nimesoma Biblia, sijawahi ona mtu mwenye njaa maisha yake akabaki kama yalivyokuwa. Sijawahi ona mtu mwenye njaa. Sitasahau nilikuwa na kigugumizi, sikuwa na uwezo wa kuhubiri kama leo, lakini njaa yangu ya kusoma Biblia, njaa yangu ya kutaka kuhubiri Injili ikanipelekea siku moja nikashika mic, nikashangaa nimeongea pasipo kukosea, pasipo kurudia rudia. Haijalishi una udhaifu gani, hii njaa itakupa rapa shakarapara. Nasema haijalishi una udhaifu gani, kandaraba shakarapara. Na kila mwenye kiu na aje anywe, na kila mwenye njaa atashibishwa. Nasema njaa ya kujenga nyumba mwaka huu ikatimie kwako in the mighty name of Jesus. Njaa ya kufungua hiyo biashara ikatimilike kwako. Kandarabashakarapara. Yoyote akiinuka kukupiga hatafanikiwa, sababu naye ana kipande chake cha mkate, naye ana kipande chake cha mkate. Ndio maana nilikwambia nilipoenda kwa yule mchungaji, nikamwambia sijaja kushindana, nimekuja kusema unachokifanya kwenye hili taifa ni kitu kizuri sana. Nasema saa imefika, washindani wengi wameinuka, na kwa kuwa haukujua siri ya mkate uliwaombea wafe. Mimi naomba hivi, adhabu ya Bwana iwe juu yao, lakini Yehova waache waishi, ili waone mkate ulioko ndani yako ukitengeneza uhalisia wako. Pokea neema ya vitu kuwa halisi. Pokea neema ya vitu kuwa halisi. Pokea neema ya vitu kuwa halisi. Listen to me. Nimetokea in the family ambao hapajawahi kutokea historia hata mwinjilisti na kuniambia pita pale, kahubiri pale. No. Ila one day nilisema nikikaa hapa na wito unachemka, nitaishia hapa. Nikachukua hatua. Zile hatua ni kwa sababu ya njaa. Kuna watu wanaenda kuchukua hatua hapa. Kwa ninajiona nikifungua biashara yako, nikiweka wakfu, nikisema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, ninaibariki biashara yako kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninajiona nikibariki Mkataba wako mpya wa kazi. Ninaona nikiweka wakfu eneo lako, unaambia mchungaji, huu ni udongo wa eneo unaotaka kujenga, na mimi nitasema kwa neema ya Yehova nyumba yako ikajengwe kwa haraka. I declare today, sawa sawa na hiyo njaa, I see solution, I see solution, I see solution, I see solution, I see solution. One day one pastor akaniambia, nimepewa namba yako na mtu fulani, uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Akaniambia kesho naweza kuja kuanza semina hapa Mbeya. Nisikilize. Sikumuuliza pastor Mbeya sehemu gani, nikajua tu hii itakuwa Mbeya mjini. Sikumuuliza pastor unanitumia nauli ya sumri au nakujaje? Sikuuliza yote. Njaa iliyokuwepo ndani yangu kipindi hiko, niacheni niende nikahubiri injili. Listen to me. Kesho yake na simu nikazima, nakaribia tu nikampigia simu pastor, nikamwambia nakaribia Mbeya, na uliniambia naanza na ibada ya mkesha. Akaniambia tumekutafuta muda mrefu, tukwambie basi tunakukatia ticket. Nikamwambia pastor, njaa yangu nione watu wa Mbeya. Yule pastor akasema ninakuachia vipindi vyangu vya wiki nzima vya radio hapa Mbeya. Listen to me. Haya majira haya si ya kujionea huruma, ni majira ya njaa yako. Hata kama itakugharimu kuchoka, hata kama itakugharimu nini, wacha njaa yako, wacha njaa yako ibadilisha upepo wa maisha yako. Wacha njaa yako, nasema wacha njaa yako ikupe radha ambayo isingeweza patikanika mahali popote. Ni mandarabaya, kitu ambacho nimejifunza, kila kinachozaliwa kwenye madhabahu kinalindwa na madhabahu, na kila mbegu inayotoka madhabahuni hakuna anayeweza akaitoa. Alikuwepo mama yake Samsoni. Niekewe mic nipige kitu kwa dakika 5 hapo. Listen to me. Ukijua namna ya kujificha, namna ya kukimbia, namna ya kutokupigana wakati ambao bado hujafika, utakuja kuelewa kwa nini mama yake Samson alikuwa na njaa sana ya kuwa na mtoto. Njaa haikuwa kwa mzee Manoa. Njaa ingekuwa kwa mzee Manoa, Mungu angemtokea kwanza mzee Manoa. Hujanielewa? Haujanielewa. Njaa haikuwa kwa mzee Manoa, njaa ilikuwa kwa mama mke wa Manoa. Ndio maana Mungu ikabidi atokee kwanza kwa mke wa mzee Manoa, alafu Mungu akamhabarisha kwa habari ya Samson kuzaliwa. Ndio maana akasema hivi, pamoja nina njaa, ila mume nilionaye yeye hana hiyo njaa. Weka ishara Bwana, weka ishara ili aweze kuamini. Ninaona katika jina la Yesu Kristo, kuna watu hawajawahi kuamini njaa iliyoko ndani yako, lakini Mungu anaweka ishara siku hii ya leo, na kwa ishara hii wataamini njaa iliyoko ndani yako. Nasema hivi, Mungu anaweka ishara. I see sign and wonders. Ninaona ishara in the mighty name of Jesus. Ninaona ishara in the mighty name of Jesus. Ninaona ishara in the mighty name of Jesus. Listen to me. Mzee Manoa alikuwa hana njaa kama aliyokuwa nayo mama yake na Samson. Ndio maana Mungu akatokea kwanza kwa mama mtu, alafu akampa maelekezo ya kwamba wembe usipite. Nisikilize, hizi njaa kuna saa inatufanya macho yetu tunaonekana kama wachawi, maana ni mekundu kila saa. Kumbe unapalilia maelekezo ulionayo ya kwamba nisinywe kilevi, nisinywe hiki, ili kilichopo ndani kiweze kukaa mahali pake husika. Yehova ananiambia kuna watu wamepita kwenye njia iliyo ngumu sana kwa sababu ya njaa walizonazo, lakini Yehova anaachilia ishara. Kuna ishara inafanyika ili watu waamini mbegu iliyoko ndani yako. Ninaona mbegu yako ikitoka, ninaona mbegu yako ikitoka, ninaona mbegu yako ikitoka, ninaona mbegu yako ikitoka. Kasaini ule mkataba, Anzishe kile kitu, kafungue ile labashaka na para. I see your seed. Naiona hiyo mbegu ikitoka, naiona hiyo mbegu ikitoka. Kuna watu watatu hapa, siwezi nikashusha maiki kabla sijaona ishara kwao. Na watu ishara inafanyika kwenye mgongo, inafanyika kwenye mgongo. Ina ndio hao, ndio hao, ndio hao, wasaidiwe, ndio hao. Kuna kitu kinafanyika sawa sawa na njaa ulionayo. Yehova anakuweka kwenye kiti. Kuna wanawekwa kwenye kiti hao, wanawekwa kwenye kiti hao, wanawekwa kwenye kiti hao, wanawekwa kwenye kiti, wanawekwa kwenye kiti. Kuna mtu na kuna watu sita hapa, na waona wanahubiri kama mimi, na waona wanahubiri kama mimi, na waona wanatoa nguvu za giza kwa watu. Hawa watu sita wamekuwa wana njaa ya kuona ukombozi kwenye familia zao, wamekuwa wana njaa ya kuona mabadiliko. I give you what I have, I give you what I have. Pokea. This is very prophetically. This is very prophetically. Mungu ananiuliza hivi. Hii ni la kinabii. Hili ni la kinabii. Najua sio kwa ajili ya kila mtu. Very few people. Kwa sababu naiona bendera ya nchi ikiwa imekunjwa kunjwa. Alafu hawa watu nawaona kwa mikono yao miwili wakiwa wanainyosha hii bendera. Ninavyowaona kwa mikono yao miwili wakiwa wanainyosha hii bendera, nawaona wanajifunika hii bendera kwenye mabega yao. Mungu ananiambia hivi, kilichomtunza Musa sio njaa ya Musa, ni njaa ya wale watu, ni njaa ya wale watu. Kuna watu wana njaa, kuna watu wana njaa, kuna watu wana njaa, kuna watu wana njaa, wanasubiria mbegu iliyoko ndani yako, wanasubiria hiyo mbegu, wanasubiria hiyo mbegu. Kuna watu wana njaa, kuna watu wana njaa. Nisikilize wanangu wa kike, kuna familia ina njaa, ipate binti anayempenda Mungu, ipate binti atakaibadilisha ile familia. Namuona yule mama akisema, Mungu, kabla sijafa nipe mkwe atafutaye uso wako. Na mimi naona ya kwamba wewe ndo mmoja wapo, wewe ndo mmoja wapo. Njaa ya kubeba kusudi, njaa ya kubeba kusudi kwa njia ya ndoa, hiyo njaa, it is done right now. Samsaba, Musa umefichwa kwenye kikapu. Musa, you are too rated to be undercover. Musa, Musa, Musa wa Tanzania, kwa rabashakapaya. Musa wa Tanzania, Musa wa Tanzania, Musa, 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 Musa. He's Sharabasabayaba Nani Musasilo Tarabasandarabanda. Father, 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 Father. Wanaotaka spiritual gift, wanaotaka spiritual gift. Kuna watu watatu, watu watatu, mmoja, watu watatu. Ungeweza kufa ukiwa kwenye tumbo la mama yako, kwa sababu misingi ya upande wa mama haikuwahi kukukubali. Misingi ya upande wa mama haikuwahi kukubali. Ungeweza kufa ukiwa tumboni, ungeweza kumalizika ukiwa tumboni. Yehova, Yehova, in the mighty name of Jesus, wale ambao historia zao zingeishia tumboni, wale ambao, kuna watu watatu hapa Sababu najiona nikiongea ndani yao, naiona sauti yangu ndani yao, tena yenye kuamrisha vitu, tena yenye kuamrisha vitu, tena yenye kuamrisha vitu. Laba shaka paya. Alafu nyuma yako ninaona kuna watu wamekushika shati lako, alafu wengine wameshika mkanda, wameshika mkanda, wameshika mkanda, na huo mkanda ni wa ngozi usio katika. Alafu Yehova ananiambia wasukume hao, njaa yao siku zote sio kwa ajili yao, kwa ajili ya wengi. Na mimi nakusukuma, nakusukuma mara tatu hapo. Nenda ya pili, nenda. See what is happening. See what is happening today. See what is happening. See what is happening. See what is happening today. Mara ya pili, mara ya pili, mara ya tatu. Nyosha mikono yako. I won't forget this day. Ambao kila mtu alikuwa ananiattack kwamba what I'm doing is not light. But I remember nilienda in my room, nikalala kwenye carpet, nikalala chini kwenye sakafu. And my prayer was very simple. Lord, kama upo sema. Na hakuna kipindi ambacho niliona Mungu amekaa kimya kama kipindi hicho. Lakini siku aliponivusha akaniambia hata ukimya wangu ni jibu. Kuna watu wanne hapa, umeona Mungu amekaa kimya kwenye maisha yako. Umeona Mungu amekaa kimya kwenye maisha yako. Watu wanne na wazungumza wana uchungu sana. Wana uchungu sana. Lakini Mungu ananiambia hawa hawa wanne wenye uchungu ndio nimewapa ufunguo. Kuna mahali wasipofungua hayo makufuri, kuna mabillions of people, trillions of people hawataweza kuvuka. As I speak right now, kuna uchungu unaondoka, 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 kuna uchungu unaondoka. Joshua, Joshua, ni kweli Musa hakuwahi kukutaka. Joshua, Musa hakuwahi kukupenda, lakini njaa iliyotoka kwa mzee Nuni ikahamia kwako, ndio njaa iliyosababisha Mungu akamwambia Musa, mpake mafuta mbele yake na kazi. Kuna watu saba hapa, ninaona mafuta kwenye mapaji ya uso. I see oil. Ninaona mafuta, mafuta ya mafanikio, mafuta ya mafanikio, mafuta ya mafanikio. Njaa yako ndio baraka zako, njaa yako ndio mafanikio yako. In the mighty name of Jesus Christ. My prayer is very simple. This is your season. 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 Some of you, kuna watu walikuona wewe ni mshindani, wakaandika mabaya kinyume na wewe. But listen to me. Mungu anakuinulia watu kutoka lango la mashariki watakaokuja kuzungumza positive things about you, watakaokuja kuzungumza uzuri wako, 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 uzuri wako.
Listen to me today. Mungu wa Israel anaenda kukutofautisha. Najua mko wengi, lakini wewe anaenda kukutofautisha. Wewe anaenda kukutofautisha. The reason anaenda kukutofautisha kwa sababu you have a seed of prayer. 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 That's why after today, hatutasubiria posho ya mwisho wa mwezi. Hatutasubiria mshahara wa mwisho wa mwezi. I push that seed to come out. Naposema naisukuma hiyo mbegu itoke, ina maana hiyo mbegu inatakiwa iote, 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 iote. Ikiwa Mungu ameweka maneno ndani yangu, mimi nilikuwa na kifundo. How about your life situation? How about your life condition? How about your life condition? How about your life? I say this is what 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 I say this is what